Alitengeneza historia mwaka 2021 baada ya kuwa bilionea wa kwanza kufika angani. Na sasa Sir Richard Branson anatarajia kusafiri tena mpaka ukingo wa anga. Mwanzilishi huyo mwenza wa Virgin amethibitishwa kama rubani msaidizi kwenye safari ya kwanza ya kibiashara ya puto la anga la stratospheric duniani. Wakati wa safari hiyo, Branson atasafiri umbali wa maili 20 juu ya anga akiwa ndani ya kifaa kilichowekwa presha kinachovutwa na puto. Branson si mgeni wa safari za puto, kwani alivunja rekodi mbili za dunia za puto kwa kuvuka bahari ya Atlantic na bahari ya Pasifiki mnamo mwaka 1987 na 1991 mtawalia. "Baadhi ya matukio ya kupendeza zaidi maishani mwangu yalitokea kwenye safari za puto na nina furaha kusaidia Space Perspective katika safari yake, alisema. Nina shauku juu ya ujasiri na kusaidia wajasiriamali kufikia ndoto zao za kibiashara. Ninatazamia kuchambua leseni yangu ya urubani wa zamani wa puto kabla ya safari za majaribio za ajabu. Benson atakuwa mmoja wa marubani watatu kwenye safari ya kwanza ya Space Perspective mwaka 2025 akiungana na waanzilishi wenza wa kampuni hiyo Jane Poynter na Teba McCallum. Wakati wa uzinduzi, puto kubwa la anga litajazwa na hidrojeni likiinua chombo cha Spaceship Neptune kilichowekwa shinikizo angani kwa kasi ya takribani maili 12 kwa saa. Puto hilo likijaa kabisa litakuwa refu karibu sawa na mnara wa Eiffel na linaweza kujaza uwanja mzima wa mpira wa miguu. Mara chombo kinapofika urefu wa karibu maili 20, kitaelea katika ngazi za juu za anga ambazo hazijawahi kufikiwa katika hali ya kibiashara ya puto. Safari ya majaribio isiyo na rubani ikifuata njia sawa ya safari na urefu kama safari ya siku zijazo ilifanikiwa kufanyika Septemba. Bi Poynter alisema, juhudi za Richard katika sekta ya puto zilikuwa msukumo muhimu kwetu tulipoanzisha Space Perspective. Sasa tupo kwenye misheni ya kuwapa waangalizi mandhari ya ajabu ya dunia dhidi ya anga nyeusi na kufanya hivyo kwa upole kwa njia ambayo puto pekee ndiyo inawezesha. Hakuna tarehe maalum iliyowekwa kwa safari ya kwanza, lakini Space Perspective ilithibitisha kuwa itafanyika mwaka 2025. Taba McCallum aliongeza, tunafurahia uamuzi wa Richard kujiunga na Jane na mimi kama msaidizi wake kwenye safari ya kwanza, tukitumia uzoefu wake mkubwa katika urubani wa puto ili kuhakikisha safari ya kwanza ina mafanikio. Sir Richard pia pamoja na wawekezaji wengine amewekeza katika Space Perspective ambayo kampuni inasema itaongoza kasi ya maendeleo yake na mpango wa safari za majaribio. Ikiwa safari ya Branson itafanikiwa, inaweza kufungua njia kwa safari za baadaye na watalii ndani. Chombo hicho kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 8, huku viti vikiwa vinapatikana kwa zaidi ya shilingi milioni 340. Tiketi haikupi tu kiti, abiria pia watafurahia vinywaji vya mchanganyiko, huduma ya chakula, intaneti ya kasi ya juu na mandhari ya ajabu ya safari yao ya nyumbani. Safari hiyo ya saa 9 itajumuisha masaa 2 ya kufurahia mviringo wa dunia, giza kamili la anga na mstari mwembamba wa samawati wa anga yetu, Space Perspective inasema. Hii ni kwa sababu inachukua masaa 2 kwa Spaceship Neptune kufika urefu wake wa juu zaidi na masaa 2 kukamilisha kushuka kwake kurudi duniani. Hii inaacha masaa 2 ya kati kwa ajili ya kukaa katika stratosphere. Abiria hata wataweza kufurahia mandhari hii wakati wa kutumia bafu ambalo lina rangi laini, mimea ya kuishi, madirisha ya kuvutia, bidhaa za hali ya juu na sauti za kipekee, kulingana na Perspective. Licha ya gharama kubwa, Space Perspective ilisema watu zaidi ya 1800 wameonyesha nia ya kwenda.
Habari hizi zinakuja miaka 3 baada ya Branson kuwa bilionea wa kwanza angani, akiwa amesafiri mpaka ukingo wa anga ya dunia ndani ya chombo chake cha anga cha Virgin Galactic. Alikuwa mmoja wa wafanyakazi sita wa Virgin Galactic waliokuwa kwenye VSS unit kwa safari hiyo ya futi 280,000. Alizungumza na umati wa watazamaji baada ya safari hiyo. Branson mwenye furaha alisema, "Kama watoto wengi, niliota ndoto ya wakati huu tangu nilipokuwa mtoto. Lakini hakuna kinachoweza kukuandaa kwa mandhari ya dunia kutoka angani. Kila kitu kilikuwa cha kichawi kabisa." Sir Richard baadaye alichapisha video na yeye mwenyewe akiwa ndani ya unit akisema, "Kwa watoto wote huku chini, nilikuwa mtoto mwenye ndoto nikiangalia nyota. Sasa mimi ni mtu mzima mwenye chombo cha anga nikiwa na watu wazima wengine wa ajabu wakitazama dunia yetu nzuri. Kwa kizazi kijacho cha waota ndoto, ikiwa tunaweza kufanya hivi, fikiria tu kile ambacho mnaweza kufanya." Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.